Tukikumbuka hapo nyuma kidogo, kuna ngoma ambazo ulifanya na Otto Music. Yeah, zile ngoma tukiziangalia sana bado ni audio, video bado. Pengine inatokana na nini labda video zisitoke?
Fanya na Emoda. Emoda ni msanii ambaye anafanya vizuri naye pia, cause madirekta ndio wanachaji hela nyingi.
Ya waligani ndugu mtazamaji wa Yanshu TV, hii ni Yanshu TV, niite Yanshu King hapa kwenye mic tena tupo anga zetu. So leo nimewaletea msanii sana, msanii amazing sana, anafanya vizuri kwenye mziki wetu hapa USA from Kentucky. Nafikiri kwa wale ambao wanamjua watazidi kumuona na wanazidi kumfuatilia kwenye YouTube channel yake na platform nyingine zaidi, na anafanya vizuri sana, anatoa nyimbo nzuri sana. Na wale wasiomjua nafikiri atajitambulisha mwenyewe hapa ili mpate kumjua na mpate kumfuatilia, na atatuambia channel gani na channel gani na anatumia majina gani. Ya ni aje kaka mkubwa?
Ya Shega baba Shega.
Kwema kabisa huko.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu aliye hai.
Ya kama kawa kama dawa, upo live hapa kwenye online interview kwenye Yanshu TV. So labda kuna mafanzi ambao hawakujui na ndo mara yao ya kwanza kukuona, labda wangependelea kukujua zaidi kwa majina nini na platform unazotumia.
Ya asante. Mimi naitwa Mr. Bclassic aka From Power 2% kichwa cha kutu Starlight.
Yes sir. So na labda wangependa kujua platform gani na platform gani ambayo unaitumia kwa kupostia miziki yako. Pengine labda kuna wasanii ambao wanatumia Boomplay, YouTube na mengineyo zaidi.
Ya labda tu mimi niseme platform zote mimi nipo. Ukiandika tu Mr. Bclassic unanipata popote pale ya.
Yeah. Yes sir. So nafikiri uli drop ngoma hapa nirudie, na ngoma inafanya vizuri, inazidi kwenda viral. Nafikiri uli drop ngoma jana tu, ngoma inafanya vizuri na inazidi kwenda vizuri. Labda tuanzie hapo kwanza, idea ya hii ngoma ilitokana na nini? Pengine ni ulipigwa na stress na nini, mchumba wako alikuzingua nini? Maana ngoma kama hizi ni ngoma ambazo zinagusa watu sana kwenye moyo na ni ngoma zinaandikwa kwa hisia zaidi sana.
Yeah. Au labda tu niseme au nifahamishe watu kusema kwamba kazi ile nilifanya ni idea tu kama idea zingine, na unajua yale ni maisha ambayo yanapita sana kwenye ulimwengu wa sasa hivi.
Yeah.
Cause ni idea tu nimepata, nikaona ona hapa kuna kitu naweza nikafanya hivi, nikafanya tu hivyo. Kwa hiyo ni idea ambayo ilikuja tu, sio kwamba eti inanipitia, hapana.
Ya, na labda pengine ili upate idea ya kufanya hii ngoma, pengine labda kuna mtu wako wa karibu alipigwa tukio, either kuna mtu mwingine tu ambaye uliwahi kuona kapigwa tukio kama hilo, ukaona hii nayo ni idea nzuri, naweza nikaifanyia kazi.
Yeah, ni kweli kwa sababu ideas zinakuja kufuatana na jinsi ambavyo unavyoona na mazingira jinsi yanavyoenda.
Yeah.
Cause nilifikiria tu kuja kuangalia na nilikuja kuangalia maisha sasa hivi na vijana sisi tunakuwa na mambo mengi sana.
Yes. So.
Yeah, nikapata idea kama hiyo, nikasema nikiimba hii labda inaweza ikanisogeza sehemu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, cause nikaona nifanye.
Okay, labda tofauti na nirudie, pengine kuna ngoma nyingine labda tuisubirie utaidrop siku hizi mbili tatu hapa au vipi?
Ya labda niseme tu mimi kazi zipo na zitaendelea kuwepo. Ya yani kuweni tu makini na muwe na utayari tu wa kupokea kazi zangu na kusapoti hapo shega sana.
Ah, yeah. Tukikumbuka hapo nyuma kidogo, kuna ngoma ambazo ulifanya na Otto Music. Yeah, zile ngoma tukiziangalia sana bado ni audio, video bado. Pengine inatokana na nini labda video zisitoke, na kuna watu wengi na mafanzi wengi kabisa wanazisubiria hizo ngoma za waone video, washasubiri wamechoka na wamenituma Yanshu kama Yanshu nije niulizie kwa Bclassic why video hazitoki.
Ya swali nzuri, na wengi sana wanauliza hivyo, lakini Tunaangalia na ukubwa wa kazi wenyewe jinsi ulivyo. Wewe mwenyewe unasikia ile ngoma, mashabiki wenyewe wanani DM, vipi Bclassic, kazi vipi?
Yeah.
Cause niseme tu asiwe na wasiwasi, ile kazi ipo, ile kazi ipo na itafanyika. Unajua ile ni kazi kubwa, na kazi kubwa lazima kifanyike kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa wasiwe na wasiwasi, video itakuwa na ipo kwenye maandalizi. Mwenyezi Mungu akijalia tuna drop.
Yes. So katika ngoma ambazo umepiga na Uto Music, Chongo Chongo ilienda viral sana. Pengine inaweza ikawa inatokana na nini na ilitokana na nini ngoma kwenda viral kiasi kile, na ni audio tu, sio video?
Ya, naweza nikasema tu kwamba ni mapokezi mazuri, watu wameipokea na ni kazi nzuri, ndio maana imeenda vile, kwa sababu ukiangalia hata kwenye chaneli yangu nahisi ile ndo kazi kubwa kuliko. Sasa kwa kuwa ni kazi kubwa kuliko, sipendi nikurupuke nayo kwa video, hapana. Kwa hiyo natakiwa nijipange na bajeti yake ni ya juu kidogo, ndio maana nimetulia naipangilia taratibu taratibu, sipendi kukurupuka nayo. Na maandalizi sasa hivi yapo, maandalizi sasa hivi yapo, na niseme tu subirieni, kipindi wakati utawadia, basi mambo yatakuwa hai.
Okay. So wasanii wengi hapa USA wamekuja na mfumo wa IP. Ya our drop ngoma iti back to back. Nafikiri wamekuja na mfumo wa kudrop IP. Je, kwa Bclassic tutegemee IP au vipi?
Kwa EP mimi sio mshamba wa EP kwa sababu tayari ukiangalia kwenye chaneli yangu mle ndani mna EP.
Yeah.
Yeah. Oh, sidhani kama naweza nikatoa EP tena sasa hivi au sidhani kama nitakujaga nitoe EP.
Yes, tutegemee album au vipi?
Hapana, hata albamu hiyo ni kuharibu wimbo.
Hata album ni kuharibu wimbo. Je, unawashauri nini wale ambao wanafikiria kutoa album aidha kutoa EP?
Labda tu niwashauri niseme kwamba kwa wale ambao hawajawahi kutoa watoe, na mtu anafanya kile ambacho amejisikia kufanya au kile ambacho anahisi kwamba shabiki yangu atapenda hii kitu afanye.
Yeah.
Umeona? Kwa kama mashabiki zao wanasumbua, ndugu zangu na nini, fanya EP, kwa wafanye, kwa sababu mziki kama mziki, bora unafanya kile kitu ambacho watu wanahitaji.
Oh yeah.
Umeona? Na inshallah. Kwa ndo hivyo.
Yes, tukiangalia kwa mziki wako ambao umepiga hapa Marekani, nafikiri collaboration zimekuwa chache sana na umepiga na wasanii wachache sana collaboration. Je, tutegemee collaboration yoyote kwa muda mfupi hapa karibuni na msanii mwingine tofauti au vipi?
Inawezekana, inawezekana kwa sababu jinsi siku zinavyozidi kwenda na ndo jinsi idea zinazidi kufurika. Ko hapo siwezi nikasema haiwezekani.
Yeah.
Nasema inawezekana, lakini sijawa na maanani sana.
Yes. Bclassic kama Bclassic, ukiingia studio je, inakuchukua muda gani kukamilisha wimbo?
Inategemea na idea yenyewe.
Mhm. Pengine
Inategemea, yeah.
nategemea na idea yenyewe.
Yes.
Yes, idea ikiwa ngumu inaweza ikachukua muda gani na ikiwa nyepesi inaweza ikachukua muda gani?
Ikiwa nyepesi na uwezo wa kuingia tu studio na nikafanya ule muda tu ambao nimeingia nimefanya na namaliza.
Oh yeah.
'Cause ikiwa ngumu kidogo, kuna muda naingia studio nikiona nimechemka hapa napumzika kwanza, kwa sababu si unajua hizi kazi.
Zina mambo mengi.
Nikiona kichwa kimechemka, nakuja kwanza nitulie, tena narudi.
Mhm.
Kwa hiyo inategemea sasa.
Oh yeah. Yeah, tukiachana na hayo labda pengine ikatokea labda ukaachana na mziki, ni fani gani nyingine ambayo unaiona unaiweza tofauti na mziki?
Labda niseme tu sidhani kwa sababu mziki nimeanza nao mbali sana, japokuwa tulikuwa hatujapata mtu wa kusapoti nini, lakini tulikuwa tunapambana nayo hivyo hivyo, na ukizingatia mazingira kule kwetu ambako tulitoka kule, mazingira hovyo sana, afu kupata tu mtu tu akusimamia tu fanya audio fanya hivi ilikuwa shida, afu na wewe ukipata hiyo hela Unapiga hesabu au unapiga hesabu hapa nipate hata nini, unaona hiyo kitu, cause unaona hiyo pesa uende umalize kule studio inakuwa haiko fair zaidi.
Yeah.
Na kuna muda hata mtu unaingia studio lakini unashindwa hii ngoma yangu nitaipeleka wapi, hauna YouTube, unaona, hauna account, cause vilikuwa vinaishia hivyo tu.
Yeah. Support yani.
Inshallah.
Okay. Ili upate kutengeneza audio au video, ni changamoto gani ambazo huwaga unapitia ili ngoma yako ipate kukamilika?
Ili ngoma kukamilika, sidhani kama hili naweza nikazungumzia kwamba ni changamoto, kwa sababu ni kawaida. Mi huwa nafanya recording zangu humu humu ndani, kwa sababu mi huwaga na studio yangu. Cause nafanya project zangu, nikimaliza project nazungumza na maproducer, na tuma hiyo project yangu inatengenezwa, na kuna muda unaweza ukamtumia mtu nani, kuna muda unaweza ukamtumia producer hiyo project akakaa nayo, wewe umemwambia nataka nifanye hii baada ya siku kadhaa, yeye anakuchomeshea sasa.
Yeah. Oh yeah.
Mara umempa kazi leo, unakuja kuipokea kazi miezi mitatu, miezi mingapi. Kwa hiyo inategemea sasa na producer ambao umempa.
Yeah, wasanii wengi wa hapa USA nafikiri walio wengi, pengine labda ni wachache tu ambao hawafanyi hichi kitu. Wasanii walio wengi hapa USA huwa wakirekodi project zao wanapeleka, I mean Checheni, I mean kule tulikotoka. Je, mnaamini hapa hamna maproducers ambao wanaweza wakamix nyimbo zenu vizuri? Pengine wale wa Checheni ndo ambao wana mix vizuri tu au vipi?
Hapana, hapana, cause unajua haya mambo ya production inategemea na ngoma ambayo unaipiga. Si unaona kuna kazi unaweza ukafanya ukasema hii hapa inamfaa producer fulani, zile touch zake anaweza akigusa hapa kazi itaenda. Cause tunaangalia hivyo, haimaanishi kwamba hawa hawajui, hapana, wanajua.
Wanajua kutengeneza. So naona wasanii walio wengi ngoma zao, ukikuta ngoma zake ambazo amepiga hapa, unakuta zote labda pengine zote kama zote zimemixiwa, Checheni hiyo nayo imekaaje?
Yeah, inategemea sasa na ukaribu sasa yeye na producer wake, kwa sababu msanii kama msanii lazima kwanza uwe na chimbuko lako la kusema kwamba huyu hapa ndo producer wangu mimi ambao namtegemea, hata nikifanya kazi, hata nilikuwa nimelala, nimesinzia, nimeamka hivi na idea nafanya, napeleka kwa producer. Lazima kwanza uwe na producer wako ule wa kusema huyu hapa hivyo ushaona. Cause wao kama wanafanya hivyo wanaangalia hapa ndo chimbuko langu na hapa hapa ndo nitaishi hapa. Inawezekana.
Okay.
Kila mtu si unajua kila mtu na akili zake.
Yeah. Ikatokea collaboration ukakuwekea watu wawili. Yes, upande Gaspar na upande mwingine yupo Jani Boy.
Yeah.
Je, ni nani ambayo unaweza kupiga naye collab?
Na mimi ni msanii, na kama mimi ni msanii nafikiri wote tunaweza nikafanya nao kwa sababu wote ni wasanii.
Yeah. Yeah, ikatokea wakakwambia labda uchague mmoja tu ambaye unaweza kupiga naye collab. Je, wewe unaruka na nani?
Da. Hapo kipengele hapo no comment mwanangu.
No comment why?
Yeah. Ya hapo no comment kwa sababu mimi ni msanii nafanya kile ambacho wao wanafanya, cause wote wako sawa. Kwa hiyo yoyote ambayo naweza nikaona hii idea yangu imeenda kwa huyu naenda naye. Hii idea yangu huyu hapa na fiti inaenda. Cause ndio jinsi ilivyo kazi.
Okay, nafikiri Emoda Pop anapiga hip hop nzuri sana kwa hapa kwetu Marekani. Je, ushawahi kufikiria pengine kufanya kazi naye au vipi? Maana ngoma zako zote sijaona kama umepiga na msanii wa hip hop.
Ya tegemeeni, tegemeeni. Unajua mazungumzo kwanza ndo kila kitu. Ya mazungumzo ndo kila kitu, na kufanya na Emoda. Emoda ni msanii ambaye anafanya vizuri naye pia, cause ni sawa. Kwa hiyo niseme tu tegemeeni.
Okay.
Mwenyezi Mungu akijali tutafanyaga tu.
Yes. Una kipi cha kuahidi mafanzi wako pengine kuhusiana na videos kati ya zile audio ambazo mmepiga na Otu?
Ya, ninachotaka kuwaambia mashabiki zangu ni kwamba sio tu hiyo ngoma ambayo nimepiga na Otto, au sio kwamba hizo ngoma ambazo nimepiga na Otto.
Yeah.
Kuna ngoma nyingi ambazo zipo kwenye maandalizi ya video, na unavyojua mazingira ya huku kwetu, kwa hiyo pesa inakuwa kidogo inakuwa na ugumu.
Yeah.
Kwa hiyo tunapambana hivyo hivyo, yeah, tunapambana hivyo hivyo, lakini wategemee kuona video, wategemee kuona video. Kazi zangu zote mimi nazipangilia video, cause wategemee kuona mavideo, sio video, mavideo.
Okay. Yeah, labda pengine kinachochelewesha nyie kutokupiga ngoma, je, ma directors wanawachaji hela nyingi au vipi?
Madirekta ndio wanachaji hela nyingi, na inategemea sasa na upatano wenu, kwa sababu kuna muda unaweza ukawa hauna mazungumzo sana na producer nani na director, hauna mazungumzo naye sana, cause kuna ile kusema mwanangu mimi hapa na hii eti hiyo hapo haiendi. Lakini kama mna masikilizano, mnaongea vizuri, maelewano, utamwambia mwanangu hiyo pesa kubwa sijui nini na nini, mnamtaleana, umeona?
Yeah.
Cause hiyo kusema kuchaji inawezekana na isiwezekana.
Inawezekana na isiwezekana.
Sema tu kinatupatia ugumu hapa kwa hizi malocation, uchukue location, natakiwa ulipie hivi. Hapo ndo kunakuja ugumu hapo. Wewe unakuja kuangalia kwenye ngoma yako inahitaji location kadhaa. Sasa wewe unakuja kuangalia location moja inachukua kama dala 300 hivi, mia ngapi. Kwa inakuwa imekufinya sana hiyo.
Oh yeah. Kwa hiyo location pengine nazo zinachangia kwa video kuto kudropiwa mapema sana, kwa sababu kadiri unavyohitaji kupiga kwenye location kali na ndo gharama ilivyo hivyo.
Yeah.
Oh yeah. Okay. Kama kawaida ndugu mtazamaji wa Yanshu TV, tupo na Bclassic hapa online kwenye Yanshu TV. So tungekuomba labda waambie neno moja mafanzi wako na wale ambao wanasubiria udrop video, pengine wanazisubiri kwa hamu, maana comment ni nyingi sana.
Ya, neno la kuambia tu mafansi wangu, nawapenda sana na mzidi kunifuatilia kwenye platforma zangu zote. Andika pale MR Bclassic unanipata. Na tuseme huu mwaka nina surprise nyingi kwa ajili yenu. Kwa hiyo kueni attention, kwa sababu mnipe na mimi moyo wa kuendelea kufanya tena na tena.
Yeah. Na wasanii wengi hapa USA wanapiga collab na wasanii ambao wapo Checheni. Vipi kwa Bclassic, tutegemee collab yoyote ile kutoka Checheni au vipi?
Kwa collab hapo inawezekana, kwa sababu wale ni wasanii na mimi ni msanii, na siku zote wasanii ndo wanafanya collab,
Ya pengine labda ushawahi kuiweka akilini mwako hiyo kufanya collab ya wimbo wowote ule na msanii ambaye uko Checheni, au labda ndo utapangilia?
na bado sijawahi kufikiria.
Je, collab na wasanii wengine tofauti nao ambao ushafanya nao hapa hapa USA, ushapangilia au ndo bado una think about that?
Ya, labda tu niseme collab inatokana na idea ya kwanza ya mziki.
Oh yeah.
Yeah, yani ukishakuwa tu na idea fulani afu unaangalia hii miondoko fulani anaiweza, basi unafanya mazungumzo naye, unasema mwanangu nini na nini, mnaelewana, inaenda.
Okay.
Umeona?
Yes, asante sana, asante sana ndugu mtazamaji wa Yanshu TV. Hii ni Yanshu TV, tupo na Bclassic. Yeah. Kama kawa kama dawa. Nafikiri labda kwa wale ambao hawakumbuki na hawakumbuki labda kwa platform zako, labda ungerudia kuwaambia tena ili wapate kuzifuatilia na wapate kufanya kile kinachotakiwa, kusubscribe, kulike na comment na kushare pia kazi zako ili wazidi kupata update nyingi zaidi.
Yeah, mimi jina langu naitwa MR Bclassic. Kwa ukienda Instagram utafuta MR Bclassic, ukienda YouTube MR Bclassic, yani popote pale ambako utaingia ukiandika tu MR Bclassic basi hapo utakuwa umenipata.
Okay. Okay, neno moja kwa wanaotufuatilia Yanshu TV.
Nawapenda. Na wazidi kutufuatilia na wazidi kufuatilia Yanshu TV.
Okay. Okay, tutaonana kwa muda mwingine. Bye bye.
Asante.
Yes, sir.